Hakadha. Namuomba Mungu ajalie mpaka muda huu tuwe na imani, atuwezeshe tusiwasindikize watu. Sisi na sie tusafiri wenyewe, tusisindikize watu kabisa kabisa. Kwa hiyo tumeambiwa tufunge. Sasa sie tupo mpaka mwaka huu na Allah ametuambia tufunge. Mungu angeweza kutuua sisi mwaka jana. Si watu wengi wamekufa. Jamani, si kuna watu wamekufa mwaka jana, watu wengi tumewazika, au sio? Tumewazika watu wengi kwa mikono yetu wenyewe kabisa. Na wao walitamani Ramadhani hii angalau iwakute, lakini haijawakuta. Ramadhani imekukuta we na mimi. Kwa sababu gani? Kwa nini na we mpaka leo upo? Kwani mbona na we hujafa? Wale ambao wamekufa na Ramadhani hii hawajaiwahi, kwani wamefanya nini? Wamefanya dhambi gani mpaka Mungu kaona hata kwa madhambi haya bora ni waondoe hao? Na we upo mpaka leo, umefanya kheri gani? Kwani Allah amefurahi kwa kheri hizi nikubakishe. Kwa nini umebakishwa mpaka Ramadhani hii? Jawabu, chukua hili jawabu na ndio nafunga darasa leo. Jawabu, amekuacha Mungu mpaka leo kwa moja kati ya sababu mbili. Kila alokutwa na Ramadhani hii ahakikishe Ramadhani hii imemkuta yuko hai kwa mojawapo tu kati ya sababu ngapi? Ya sababu mbili. Sababu ya kwanza, Allah amekuacha hai ili uendelee kuboresha mfuko wako wa kheri na thawabu. Pengine alitaka kukuua mwaka jana, akaona Mungu thawabu unazotakiwa kufika nazo akhera hazijatosha, mfuko haujajaa. Si kila mtu ana mfuko wake hapa, au sio? Kila mtu ana sanduku lake hapa, ndani yake kuna mambo humo. Sasa Allah kakuta begi lako hili bado kuna fungu bado la kheri ziwemo mule, ili ufike nazo akhera. Mwaka jana hazijatimia, amekuacha mwaka huu ili ujaze mfuko wako utimie, na pengine na wewe Ramadhani hii ya mwisho mwakani hutofika, kwa kakuacha ujazilize ili ufike salama. Moja ni sababu hiyo. Atujalie Mungu tuwe ni katika watu wenye sababu hiyo. Allah katuacha tufanye mambo yaliyobaki. Sababu ya pili, amekuacha Mungu ili uongeze madhambi. Innama amhalaka Allahu subhanahu wa ta'ala bimuhlatin ukhra litazdada ithma. Amekuacha Mungu ili uongeze madhambi, anataka akakutie motoni Mwenyezi Mungu. Mungu asutie motoni inshallah, namuomba hivyo. Ameona mimi nataka nikamchome moto huyu bwana, lakini sasa yale madhambi ambayo nataka afike nayo huko hayajatimia, nimwache kwanza na mwaka huu ili Ramadhani aichezee. Wenzie wanafunga, yeye anawasindikiza. Wenzake wanasoma Qur'ani mwezi mzima, yeye hasomi. Wenzake wanasimama tarawehe na kiamu laili, yeye hafanyi. Ramadhani nzima haachi uongo. Ramadhani nzima bado mzinifu. Ramadhani nzima anasengenya watu. Ramadhani nzima bakhili. Uyakusanye hayo ili Ramadhani ikitimia yashajaa begi, halafu Mungu akuue uende ukaingie motoni. Sababu mbili tu. Namuomba Mola wangu atuachie sababu ya kwanza, iwe ametuacha ili tuzidi kuwa na mapatano mazuri na yeye Subhanahu wa Ta'ala. Darsa ya Ramadhani hapa itakuwepo mara tatu kwa wiki inshallah. Zikitokea dharura inshallah tutaambiana. Ni siku ya Jumanne kama leo inshallah, na siku ya Alhamis, yani kesho kutwa inshallah, na siku ya Jumamosi ya kila wiki mpaka mwezi wa Ramadhani utakwisha. Na kuombeni Mungu akuwezesheni kuhudhuria darasani. Usikae na watu mitaani mnaongea mpira. Achana na habari za mpira mwezi huu kabisa. Wacha hadithi za mpira kabisa mwezi huu, mnanielewa? Halafu wacheni mpango wa kuchezea chezea simu mwezi huu. Kuna watu wanamaliza wakati wao Ramadhani kushughulika na visimu. Toka asubuhi yuko Facebook, ukaingia wapi sijui Twitter, huyo katoka humo ukaingia Instagram, kuna kaingia Tango, kuna matango yapo. Mwalimu wameenda Tango. Achana na hayo. Fungeni simu zenu, fungueni msahafu. Kila Muislamu mwezi huu afungue Qur'ani Karim mpaka saa za magharibi kama hivi, angalau wewe ni mzito, basi umepata japo juzu moja.
Ukibahatika.